Kwa kipindi cha mwezi Mei, Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe imewashikilia watuhumiwa takribani 680 kwa tuhuma za kujihusisha na makosa mbalimbali ya jinai yakiwemo makosa yale ya ukatili wa kijinsia, uvunjaji wa majumbani, ofisi na stores, wizi, mauaji, udanganyifu au utapeli kwa njia ya mtandao, dawa za kulevya, ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani na kusababisha ajali na vifo. Katika mwezi huo Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe liliwashikilia wanaume wawili ambao ni wakazi wa Kaloleni wilaya ya Songwe wanaofanya shughuli za uchimbaji wa madini katika wilaya hiyo kwa tuhuma za kumbaka mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 2.5 mkazi wa Kaloleni, tukio ambalo lilivuta hisia sana kwa wananchi ukilinganisha umri wa huyo mtoto. Kwamba watuhumiwa hao walifanya tukio hilo kwa kumchukua mtoto huyo nyumbani kwao na kumgiribu kwa peremende na biskuti na kumchukua hadi kwenye shamba la mahindi umbali wa kama mita 130 hivi kutoka nyumbani kwao, ambayo hiyo ilikuwa ni Mei 9 mwaka huu 2024, na kumbaka kwenye shamba la mahindi baada ya kuachwa na mama yake mzazi akiwa amelala, na alipoamka mama hakuwepo, mtoto akatoka, na basi watu hao wakapata nafasi na kufanya kitendo hicho cha kinyama na kikatili. Uchunguzi wa awali ulibaini kuwa mauaji yametokana na imani za kishirikina kutokana na biashara wanazozifanya za uchimbaji wa madini, imani potofu kabisa, na kwamba taarifa za kupotea kwa mtoto huyu zilitolewa tarehe 9 Mei 2024 na tarehe 10 kubainika akiwa ameuawa kama ambavyo nimesema. Upelelezi wa shauri hili unaendelea huko katika hatua za mwisho, na ukikamilika watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani baada ya kufikisha jalada kwa wenzetu waendesha mashtaka, ofisi ya mashtaka ya taifa hapa mkoani Songwe. Katika mwendelezo wa misako na operesheni mbalimbali, Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe tumeweza kufanikiwa kufanya misako dhidi ya dawa za kulevya. Jumla ya watuhumiwa 8 walikamatwa na dawa za kulevya aina ya bangi gramu 8.5 na bidhaa za magendo zenye thamani ya shilingi milioni 3,870,000 ikiwemo sukari aina ya White Spoon ya Zambia. Na pia katika msako huo walikamatwa watuhumiwa 4, wanawake wakiwa na lita 32, wanawake wakiwa na lita 32 za pombe ya moshi aina ya tunaita gongo. Watuhumiwa watafikishwa mahakamani pindi upelelezi utakapokamilika. Na hii imetokea wilaya ya hapa Mbozi. Lakini wakati huo huo jeshi letu la mkoa la polisi mkoa wa Songwe linawashikilia watuhumiwa 8 kwa makosa ya wizi wa pikipiki. Tumekuwa na operation ya ukamataji wa pikipiki za wizi, lakini pia pikipiki ambazo zinaaminiwa kwamba zimepatikana isivyo halali, na operation hiyo imemalizika juzi, lakini tuendelee na operation ya kawaida kukamata pikipiki hizo. Kwa hiyo jumla ya pikipiki 32 zimekamatwa katika operation hiyo, ambapo katika wilaya ya Mbozi zimekamatwa pikipiki 7, Tunduma pikipiki 11 na wilaya ya Songwe pikipiki 14, hivyo kufanya jumla ya pikipiki 32, zingine zikiwa hazina plate number, zimeondolewa. Uchunguzi unaendelea, na kama kuna wamiliki basi tutataka kuja kutambua pikipiki zao, na wale ambao watakuwa wamehusika kwa njia moja ama nyingine, upelelezi ukikamilika watafikishwa mahakamani. Lakini pia wamekamatwa watuhumiwa 25 kwa makosa ya uvunjaji, ambapo Mbozi ni 18 na Tunduma kwa maana wilaya ya Momba watuhumiwa 7, hivyo kufanya jumla watuhumiwa 25 katika makosa ya uvunjaji, na upelelezi wa baadhi ya kesi hizi umekamilika na watuhumiwa watafikishwa mahakamani punde. Sambamba na hilo, kwa kipindi hicho hicho cha mwezi Mei, jumla ya makosa ya usalama barabarani 4716 yalikamatwa na watuhumiwa baadhi yao wamefikishwa mahakamani, wengi wamelipwa faini za papo kwa papo, lakini dereva mmoja kwa jina Daniel Michael mkazi wa Mbeya mwenye umri wa miaka 41 amefungiwa leseni Kwa makosa ya mwendo kasi. Huyo amefungiwa kwa kipindi cha miezi 3 kutoendesha pikipiki, amini kutoendesha gari kwa sababu ya makosa hayo ya mwendo kasi, na haya ni magari ya abiria. Nipende kutoa rai kwa wananchi wetu wa mkoa wa Songwe kutojihusisha na vitendo vya uhalifu. Operesheni hizi zitaendelea, lakini pia makosa haya ya ukatili wa kijinsia kama ambavyo tumeona la mtoto huyo, tutaendelea kushirikiana na wenzetu, viongozi serikali za mitaa, viongozi wa kisiasa, wa dini, kutoa elimu na kukemea. Lakini wale ambao hawataki kutii sheria bila shuruti, sheria itafuata mkondo wake, kama ambavyo umeona tumeendelea kuwafikisha mahakamani ili basi mkoa wetu makosa haya yapungue kama sio kuisha kabisa. Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe tumejipanga vizuri kuendeleza hizo operation na kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa salama katika makosa yote ya jinai, na hasa hichi kipindi cha mavuno ambapo watu wanafikiri kwamba wana mali, kwa hiyo wengine wanaweza kuchukua nafasi hiyo kufanya uhalifu. Nawashukuruni sana.
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.